Mimi naitwa John Muiruri, mimi ni daktari babake Nicole Muiruri, mtoto wa kidato cha 10, ile tunaita kwa masomo ya saa hizi grade 10. Na mimi nimetoka Nairobi, nimekuja hapa nikiwa na matarajio kwamba tutaambiwa siku yenye tunapewa miili za watoto wetu ndio tuweze kupanga ile ratiba ya kuzika watoto wetu. Unfortunately, wazazi hawajafurahia sababu the moment we came here, tunaambiwa stori zenye hazieleweki. Tunaambiwa miili hatuwezi pewa miili mpaka kuanzia tarehe 17 kuendelea mbele huko. So unfortunately tumekasirika sana sisi kama familia, sababu kama DNA zishafanyika zote, postmortem zishaisha, washajua kiini chenye kiliua watoto na vitu zingine, tunapaswa kupewa miili za watoto wetu ndio tuende tukazike, ndio pia tuweze kupata ile calm, tupate kukaa na ile tumetulia sisi kama wazazi. Tushapoteza watoto wetu, tushakubali, lakini mbona hizi mahitilafu mingi zinatokea saa hizi? Sisi tunataka tu tupewe miili za watoto wetu tuende tukazike as soon as possible. Sisi hatuna shida na hiyo, sababu hiyo joint memorial yenye serikali nasema sijui itafanyika tarehe 17. Jameni, tarehe 17 ukifanya hesabu kuanzia saa hizi, hizo ni siku mingi sana, eh? Na sisi tunaendelea kumourn. Saa hizi tuna mourn, hiyo period ni mrefu sana jameni. Tupewe miili tuzike ya watoto wetu. Kama ni hiyo joint memorial ifanyike hata kama tushazika miili. Kwa sio joint memorial hata haina maana sana kwetu. Kwa hata wakifanya hiyo ni sherehe ya kitaifa na hata sisi haitusaidii kwa vyovyote. Sisi tunataka tupewe miili zetu tuzike watoto wetu. Hiyo joint memorial wafanye kivyao, hata si lazima tukuje hizo ma joint memorial kwa haitusaidii kwa vyovyote.
Okay, my name's Pastor Dan from Kajiado. I'm one of the relative or family members of one of the girls by the name's Purity from Kajiado West that lost their lives through the fire tragedy that happened or occurred last week. So far, we've been able to wait for almost a whole week and a half. I think now it's almost 10 days since that incident occurred, and we've waited already enough, and we are feeling as families that the wait should be enough for now. We have waited, and the government has done their part. They have completed the DNA process. Now we need to identify the bodies of our children so that we can take them. Though there is communication or information that we've gathered from some of the government officers that are here that we will wait for another 10 days or 11 days so that the government can do the requiem mass, which to us, nothing else makes sense to us. The only thing that makes sense to us is that we take the bodies of our family members or our children and complete the process so that we can come to a closure of this matter. Because so far it's hurting us, it's traumatizing, and also it is expensive. And the government is not promising to do anything tangible. The only support they are offering is very minimal that cannot incur the cost of what we are already incurring at homes, because we are hosting so many mourners that are coming to mourn with us, which is already a very huge expense to us. So I would like to urge the government that they should consider the parents and the families of those people, those children that lost their lives, because to us, they are not considering us. They should allow us. It is not a celebration. This thing is not a celebration. So we have nothing to gather for. To say, for a requiem, I consider a requiem mass as not a priority to us. They should give us the bodies of our children so that we can complete this issue as soon as next week, Monday or Tuesday, to us, according to our family. Yeah, I'm speaking on behalf of my family. They are giving us reasons that are very, what do I term it?
I term it useless reasons, because if they say that we wait for the students, the other students that went home to go back to school, so the dorms to be prepared for them, how does it concern us as families? Right now we are no longer families, we are no longer parents of that school. So they should allow us to move on and prepare the students that remained or that are still alive to move on with their lives. So we do not need, if it is possible, they should not even do the requiem mass. We don't need it.
Naitwa Sheikh Adam Ali, imamu wa Naivasha. Nashukuru, nasema alhamdulillah ala kulli hal. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hal. Kwa ile janga lilitokea katika shule yetu iliyoko Gilgil. Nitasema shule yetu maana yake ni yetu ya Utumishi Academy. Na sasa hivi tumemtoa yule msichana mmoja ambao kwamba alikuwa katika imani ya kidini ya Kiislamu, ndio anaelekea. Lakini kwa naomba serikali kupitia wakubwa wa serikali, sisi Waislamu katika mila yetu huwa tunazika kiharaka, lakini kidogo tulikalishwa, goja goja goja, lakini ndio labda ni mpangilio wa kikazi. Lakini kama Muislamu yuko ni mzuri tuharakishiwe ndio tuweze kuzika kulingana na ile imani yetu ya Kiislamu. Ya pili pia tunaongelea pia tuangalie tarbia ya wazazi, yani kulea watoto wetu. Maanake ukiangalia lile lilifanyika katika shule hiyo ni jambo ambalo kwamba ni hatari sana, mpaka kufanya fikra kama hiyo. Inatakana wazazi washirikiane na walimu katika kulea watoto, kuwafunza katika maadili mema. Maanake mtoto akifikia katika hali kama hiyo ya kuweza kuwachoma wenzao, sijui ni shetani gani iliwaingia. Kwa hivyo naomba katika sisi nchi yetu ya Kenya turudi ile desturi yetu ya zamani katika kuweka watoto maadili nzuri. Wazazi pia wasiwachie watoto wao walimu peke yake, maanake ni watoto wako katika shule ya boarding, yani ya tunaita kwa Kiarabu dakhilia, sijui inaitwa kwa Kiswahili. Kwa hivyo wazazi kila mara wakiwatembelea na kuwapatia mawaidha na nini wale watoto, maanake sasa unasikia mara shule fulani wanataka kuchoma, ikishaanza shule moja karibu zote unasikia zinaanza na shule zinafungwa, na ile pia watoto wanakosa ile masomo. Kwa hivyo yangu ni hayo tu. Tumechukua, atazikwa kule kwao sehemu za Kwale County, lakini tunasema pole katika familia. Pole katika familia ni jambo sisi Waislamu tunaamini ni jambo Mwenyezi Mungu alikuwa ameshalipanga, na jambo limepangwa na Mwenyezi Mungu, hakuna la kupangulia, la kupengua. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
I am Eunice Mama Soko Muriithi, a leader in Nakuru County and also a parent from Utumishi Girls, though my girl survived. I'm calling out the government to help these parents. The dates that they have given are too far away. The parents are so much grieving, and they're asking the government to kindly support them, to put to rest this matter as quick as possible, because they feel that they are now very lethargical, because they have been at home. They have asked their children, other children, to leave school to come and mourn with them. The neighbors, the friends, the families. If it takes too long, it feels like they are too tired. So we're asking that they can give them the necessary support, and the support that they can give them, both monetary and also to put a nearer date to this matter. So then they can have that requiem mass they are saying, and then release their bodies to the parents so they can go and bury.